Hali sheli sheli nangae, nakupenda sana. Andipo sheli sheli nangae, nakupenda sana. Baby we unajua kazi yangu mikushona, baby we unajua kazi yangu mikushona, mala shike kiuno, kiuno sikio zana zonga ibele zonga zonga, vitu kaa hivyo babu.
Okay, Zonga Ibele ni ya kwake na Dizo P. Asante sana Dizo P kwa kuweza kuwadhihirishia watu kwamba kuna ability ya kuweza kufanya vitu kama hivyo. Ni watu wachache sana wenye moyo wa kuthubutu na uwezo wa kufanya vitu kama hivyo, kwa sababu tukiangalia kutokea hapo mpaka Kongo kuna distance kubwa sana, kwa sababu sio nchi ambayo labda tumepakana nao, ni nchi takriban kadhaa ili iweze kufikia huko, lakini mwana leo ana uwezo wa kupita nao, kitu kikubwa sana. Dizo P, tunaelekea ukingoni wa exclusive yetu, ningependa watu watambue vitu vichache kutoka kwako, ikiwa kama ndo mafanzi ambao wanakusapoti kwenye harakati zako. Tulisikia hapa katikati mwana uliingia kwenye tetesi za mapenzi ambazo zilikupelekea bwana kupotea kabisa hata kwenye harakati zako za kushona, na hii ni baada ya kumwomba namba mwanamke ambaye alikuja hapa kufanya huduma za kushona, kumbe yule mwanamke alikuwa ameolewa, alafu end of the day ukapiga simu kipindi yuko na mume wake, ukawashiwa moto na vitu vingine ambavyo viliweza ku happen. Hii imekaaje ili watu waweze kutambua juu ya hichi ambacho nakizungumzia hapa?
Hiyo skendo naweza kusema kwamba sijui semaje, lakini naweza kuzungumzia.
Okay, unazungumziaje?
Hiyo habari kama zimesikika ni za uongo, sio kweli kabisa, kwa sababu mimi namheshimu kila mtu kutokana na kazi yangu hii hapa ya kushona.
Okay.
Ina maana siwezi kufanya hicho kitu, lakini kweli changamoto ilitokea nyumbani kwangu mwenyewe rasmi na mke wangu. Hicho ndio kitu ambacho nafahamu.
Okay, lakini napata kitu hapo mwanangu. Inawezekana kwa sababu umeoa na unahofia mkeo atazama hii interview, unaona kama nitakuharibia kwenye ndoa yako. Basi sawa, mchizi amelikataa hilo kwamba anasema ni stori za uongo ambazo wamemzushia. Mafanzi wako unawaambiaje juu ya ujio wako mpya, ngoma yako ambayo nimesikia una collab na msanii kutokea Mueda, na tunajua sasa hivi Mueda wako juu sana kimziki, na hizi taarifa mimi nimezipata sehemu ambayo pengine unaweza ukajiuliza ni wapi, lakini singependa niseme wapi nimesikia. Tutarajie msanii yupi utafanya naye, kwa sababu Mueda tunajua kuna wasanii kibao ambao wanafanya poa kwenye ulimwengu huu wa muziki sasa hivi.
Ni kweli. Hiyo imekaa vizuri kwa sababu na kazi mpya ambayo nataka niifanye, na hiyo kazi mimi mwenyewe binafsi ilinogea nikaiproduce kwa Screen, maana namkubali sana yule jamaa.
Okay. Okay.
Alafu ukizungumza wasanii ambaye nataka kufanya naye kazi ikitokea leo, kuna msanii mmoja pale Mueda ananogea sana, ni wa kike anaitwa Queen na Miva.
Okay.
Ingawa simjui kiurefu wa jina lake, lakini ndio hivyo, namkubali sana yule mdada.
Sawa, tunajua sasa hivi wasanii wako wengi hapa NANGADI wanafanya poa, lakini wako tofauti tofauti na kila mtu ana uwezo wake. Msanii ambaye anakumotivate ni msanii yupi kwa NANGADI? Ukisema bana leo na chill nataka nisikilize ngoma za nyumbani, hawa wa kisasa ambao wanaimba sasa hivi, msanii yupi anakumotivate? Yaani anakufanya unasema da, ukimsikiliza unaona kabisa hapa anasikiliza kitu kikubwa.
Kweli msanii ambaye namkubali hapa NANGADI, nikiangalia faster tena mwenye heshima zake na kila kitu. Kwanza mimi naangalia heshima ya kimuziki.
Okay.
Msanii ambaye mimi namkubali hapa Sede, naweza kusema kwamba Ben Chris mimi namkubali. Mbali na kuproduce, lakini akifanya kazi waga naipokea.
Okay, Ben Chris.
Yes.
Kwa hiyo Ben Chris ndio ambaye wewe akifanya kitu huwa unakipenda kulingana na ueledi wake kwenye muziki.
Sana.
Mlikuwa mna ukaribu wewe na HK, na tunajua nyewe wasanii wa muda na huu muziki mnautoa faa, lakini pia mlifanya ngoma kwa producer Basam, inazungumzia NEWAL Newala Series in House, na mkafanya promotion ya kwenda kufanya interview Radio Newala pale. For this time hatuoni ukaribu wenu kama mwanzo na wote mko hapa hapa. Hii kwa nini watu wanataka kujua kwa nini hamna ukaribu wakati nyinyi mlikuwa marafiki?
Ukaribu kweli sasa hivi kidogo kila mtu yuko kwake na anafanya harakati zake za kimaisha, lakini kiukweli sina bifu na yeye, sina ugomvi na yeye.
Yeah.
Niko vizuri sana, lakini yeye ndo yuko mbali kidogo na mimi, na mimi niko mbali na yeye kwa sababu tunaishi miji tofauti.
Yeah.
Yeah.
Miji tofauti unamaanishaje? Maanake HK anaishi hapa hapa na wewe unaishi hapa hapa. Miji au mitaa mzee?
Naweza kusema kwamba ni miji. HK ni mtu ambaye watinginya. Akija hapa ujue kwamba anafika tu kwa muda na kufanya mambo yake, alafu kisha anarudi. Alafu mimi niko hapa kwa sababu ni naishi hapa.
Okay, kumbe HK anaishi Tinginya.
Yule ni mtu wa Tinginya.
Ni mtu wa Tinginya.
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 Ah, hata sijui kuzungumzia Tinginya, sijui unajua.
Okay, nimekupata mzee, lakini simu si huwa mnapigiana?
Simu tunapigiana, tunashauriana vitu kama hivyo, kwa sababu kuna ngoma nilitaka nifanye naye hapo, producer kila kitu tulifanya, alafu mwisho siku nikampigia simu akadai kwamba yeye ana harakati za kindoa. Sijajua kama ndoa yake imepita kweli, ameoa, hilo silijua.
Kwa nini usijue kama anaoa wakati wewe ni mwanao au mwanangu kuna kitu ndani yake hapa, kuna kitu kinaendelea?
Amna, hakuna kitu ambacho kinaendelea. Mimi naweza kusema kwamba ni harakati tu za kimaisha, lakini mimi naye hatuna ugomvi hata kidogo.
Okay, tunajua Dizo ni mzaliwa wa Mtanga, wilaya ya Nangade, Nangade ndio nyumbani, Mozambiki ndio nchi yake, lakini mbali na hii nchi ambayo wewe umezaliwa, unafikiri ni nchi gani Afrika ungevutiwa kwenda kuishi mbali na Mozambiki?
Mwanangu, mimi nchi ambayo naipenda sana leo niseme kweli, kila mtu aipate kujua. Mimi Kongo kunaninogea sana.
Tunajua Kongo sasa hivi hali ya hewa iko sawa, hali ya kiusalama iko sawa. Kitu kipi kinakuvutia uende Kongo na sio nchi nyingine yoyote?
Siwezi kuyajua ya kule kwa sababu sio kwetu na sijafika, lakini Kongo kitu ambacho kinaninogea kwanza, kuna mziki ambayo mimi naukubali binafsi na nahisi nikiishi kule mimi nitaishi vizuri sana.
Okay, tunajua Dizo Muislamu na dini ya Kiislamu inasema ni haki kuoa wanawake kuanzia wawili mpaka wanne. For this time pengine kuna mdada ambaye anatizama interview hapa na alitamani labda kujua kwamba Dizo anavutiwa na wanawake wa design gani, pengine na yeye akajiweka. Wewe unavutiwa na wanawake wa design gani mzee?
Wanawake ambao mimi navutiwa nao, kwanza mwanamke akisuka zile rasta, mimi nakuwa simkubali kabisa.
Okay.
Halafu awe na heshima na kitu kikubwa kwamba ajue kesho yake iko vipi au ajitambue kiufupi.
Okay. Mzee, tunaweza tukapata idadi hata kadhaa kidogo juu ya wanawake waliopita nao, maana mwaka juzi tulipiga hesabu tulipata 405. Sasa hivi wameongezeka au vipi?
Hiyo sio kweli. Mimi mpaka leo hii siwezi kujua kwamba ni wangapi, lakini nililotengeneza naye maisha naweza kusema ni wawili tu au niseme watatu.
Hapa tunazungumzia maisha ambayo yameshapita mzee. Hata kama shemeji anaona interview atazungumzia, tunazungumzia maisha ya huko nyuma. Usiogope mzee, mwaka juzi, mwaka jana tulipiga hesabu ilikuwa 400 na kitu mwanangu. Mwaka huu au ndo kwa sababu umeoa?
Hapana, mimi sijafikisha hiyo idadi, lakini kitu ambacho nakumbuka mimi nimeoa na wake wawili na watoto mmoja, niseme wawili hivi, na inakuja kuja, si unajua.
Okay, hii kazi yako ya kushona, tukiwa tunaangalia hapa nguo nyingi tunazoziona ni za kike, na hii inaonyesha jinsi gani wateja zako wewe nimekuwa wa kike. Hawa wateja wenye hizi nguo wana changamoto zipi ambazo unaona kwako kidogo inakuwa ngumu?
Changamoto ni kweli. Unajua sisi mafundi kushona tunafanana na wateja.
Yeah.
Unakuta mtu ameleta hapa nguo yake, tunampima, tunashona, lakini anaweza kusema bana, kesho nakuja kugomboa au kuichukua ile nguo yangu.
Okay.
Alafu inachukua muda mwingi, alafu ikichukua muda mwingi unaweza kukuta wewe umeshona umeweka hapa, alafu hawaji kuchukua. Wewe muda unakuja kuchukua wao, tayari wewe shida zako zote zimefanyaje? Zimekata.
Okay, unawaambiaje wasanii ambao wao wanaamini katika muziki, na tunajua muziki kwa sasa hivi Nangade haulipi isipokuwa mwanamuziki ndio anaulipa muziki. Unamwambiaje msanii ambaye amejikita kwenye muziki na anashindwa kujishughulisha na kitu chochote ambacho kinaweza kumuingizia pesa ya ziada kwa upande mwingine?
Kwanza mziki wa Nangade niseme kwamba wasanii wasijaribu, wafanye kweli.
Okay.
Hapa Nangade wasanii wengi sana wanapenda kujaribu, ndio sikia mara mimi najaribu, nafanya hivi, yani anacheza wakati mziki bado ukifanya vizuri nao unakulipa. Kwanza wewe uhudumie mziki, alafu mwisho wa siku mziki ukulipe.
Yeah. Okay. Bwana noma sana, umetisha Dizo P. Mimi nashukuru kwa airtime yako kupiga story na sisi NANGADE TV Online. Inakuwa unyama sana. Kwa wewe ambaye bado haujasubscribe on time, basi uweze kusubscribe ili uweze kujiunga na kuwa moja kati ya mwanafamilia. Ina maana kwamba ukisha subscribe basi tukiwa tuna upload kipande chochote cha video, wewe unakuwa mtu wa kwanza kufikiwa. Go by the name Saki but known as Blaze kwa MC. Asante sana Hassan behind the camera, umetisha mbaya. Leo tunamalizana kihivi na mchizi, lakini pia session nyingine usisahau kusubscribe, tutakuwa na watu wengine ambao wataendelea kufanya hii kazi inaenda sawa. Bana, chao.